Niliacha shule kwa ajili yake. Msimu wa pili, sehemu ya kwanza. Mimi ni yule yule wa mwandishi wa hadithi sauti, Hansi Kwea. Kikubwa ninachowaomba kutoka kwenu ni subscribe zenu ili na mimi nipate nguvu ya kuwaletea simulizi nzuri zenye kuvutia, ila kwa ambao bado hamja subscribe na kulaiki. Miaka 3 imepita. Neema sasa ni daktari kijana anayefanya mafunzo kwa vitendo, internship, katika hospitali ya rufaa ya taifa. Ndoto yake ya kuwa daktari imetimia, lakini moyo wake bado unajenga ukuta dhidi ya hisia za zamani. Siku moja akiwa zamu ya usiku, alipewa faili la mgonjwa mpya. Mwanaume, miaka 28, ajali ya pikipiki. Majeraha madogo kichwani, anaitwa Brian Mwakalinga. Brian. Jina lilitokea tena. Kwa ghafla, damu yake ilishuka. Alijua hilo jina na hakuhitaji picha kuthibitisha. Alipoingia wodini, macho yao yaligongana. Brian kwa sauti ya mshangao. Neema, eh. Ni kweli ni wewe? Neema akitabasamu kwa ujasiri wa daktari. Karibu hospitali ya taifa, Brian. Mimi ndiye nitakayehakikisha unapona haraka. Kwa siku chache alizokuwa hospitalini, Neema alimhudumia kwa weledi. Hakumwonyesha maumivu wala kumbukumbu. Lakini usiku mmoja Brian alimuuliza swali. Kwa nini hujawahi kuniuliza hata swali moja kuhusu barua niliyokutumia? Neema alimwangalia kwa upole akasema, kwa sababu sikutaka majibu kutoka kwako. Nilikuwa nataka majibu kutoka kwangu. Brian alinyamaza. Lakini macho yake yalionyesha hisia. Labda majuto, labda matumaini. Siku ya kuondoka kwake hospitalini, Brian alimkabidhi Neema bahasha ndogo. Hii si barua ya kuomba msamaha. Ni barua ya kukutakia maisha mema, ila pia ina mwaliko. Mwaliko wa nini? Neema aliuliza. Nashika duka jipya la vifaa vya kielektroniki mjini wiki ijayo. Nimefika pale nilipokuahidi, ingawa bila wewe. Kama utataka kuja, utakuwa mgeni wa heshima. Neema aliichukua bahasha lakini hakusema kitu. Siku ya uzinduzi ilifika. Neema alipanga kutokwenda. Alivaa koti lake jeupe kama kawaida na kujiandaa kwenda zamu. Lakini alipofika getini, moyo wake ulimwambia, watu hujifunza, watu hubadilika, lakini wajasiri hurudi tu pale walipoanguka na kuinuka. Alipanda bodaboda. Dakika 23 baadaye alifika kwenye duka lililojaa watu. Na macho ya Brian yalipoona kivuli chake, tabasamu lake lilikuwa na maana moja tu. Asante kwa kuja. Uzinduzi wa duka la vifaa vya kielektroniki ulikuwa na shamra-shamra, kelele za muziki wa taratibu, maua meupe kwenye meza, watu waliovaa rasmi. Lakini kwa Neema, kila kitu kilikuwa kimya. Alikuwa anatembea miongoni mwa watu, lakini mawazo yake yalikuwa ndani zaidi ya ukumbi ule. Brian alimkaribia kwa heshima. Alikuwa amevalia suti ya buluu iliyomtoa kweli. Mikono yao haikugusana, lakini macho yao yaliongea lugha ya zamani iliyojaa kumbukumbu. Nilijua usingekuja, Brian alisema kwa sauti ya chini. Mimi pia, Neema alijibu. Lakini umegundua kuwa bado hatujaongea chochote kuhusu yale yote. Sikuhitaji kuyafufua, Neema alisema. Sasa najua tulikuwa sehemu ya safari ya kila mmoja. Sio mwisho. Brian alitabasamu kwa huzuni kama mtu aliyekubali ukweli mgumu. Je, ni sawa nikikuomba tule lunch kesho? Sio kwa sababu ya zamani, bali kwa sababu bado ningependa kukuona kama rafiki. Neema alisita kidogo, kisha akasema sawa. Kama rafiki. Walikutana kwenye mgahawa mdogo kando ya mto. Mazungumzo yalikuwa mepesi mwanzoni, kazi, maisha, ndoto. Lakini kama kawaida, ukweli ulijua njia yake ya kujitokeza. Neema, Brian alisema, nakumbuka ulivyokuwa ukiota kuwa daktari tangu shule ya msingi. Leo nakuona ukiwa hivyo. Sijui nisemeje, ila najivunia sana. Asante, Brian, Neema alisema kwa tabasamu la kweli.
Lakini haikuwa rahisi. Nilijifunza njia ngumu sana. Najua. Na kama kuna jambo ninalojutia ni kukuvuruga. Neema alinyamaza kwa muda mrefu. Kisha akasema kwa upole, mara nyingine maumivu hufungua njia ya ukuaji. Kama isingekuwa wewe kuniacha, pengine nisingeweza kujikuta tena. Kwa hiyo hii umenisamehe. Nilijisamehe kwanza. Kisha nilikukuta njiani. Baada ya chakula, Brian alimsindikiza Neema hadi kituo cha bajaji. Mvua ndogo ilikuwa inaanza kunyesha. Hakukuwa na maneno mengi ya kusema, bali hisia zilihisiwa hewani. Neema, Brian alisema huku akimshika mkono, naweza kuwa si mtu sahihi kwako, lakini kama kuna nafasi nyingine nitaitunza. Neema alimwangalia. Kwa mara ya kwanza, macho yake hayakuwa na maumivu wala kisasi. Kulikuwa na amani tu. Tuanze kuwa marafiki kwanza, Brian. Safari ndefu huanza na hatua ya kwanza. Brian alitabasamu kwa mara ya kwanza kwa utulivu wa ndani. Marafiki basi, alijibu. Neema alitabasamu kisha akaingia kwenye bajaji yake. Usiku huo, Neema aliandika kwenye daftari lake la kumbukumbu. Sio kila aliyeondoka alitakiwa kurudi, lakini pia sio kila aliyeumiza alikuja kuumiza. Wengine hutumwa kukufunza namna ya kujiponya. Khan Square. Wiki kadhaa zilipita. Neema na Brian waliendelea kuwasiliana sasa kama marafiki wa karibu. Mazungumzo yao yalikuwa ya kina lakini yasiyojaa presha. Waliweza kucheka tena pamoja bila majeraha ya zamani kuwazuia. Siku moja walikutana kwenye maonyesho ya vitabu. Brian alishika kitabu kimoja kilichoandikwa Healing Through Grace na kumwambia, kinafanana na hadithi yetu. Neema alichukua kitabu kingine akasema, mimi nadhani yetu bado inaandikwa. Walicheka. Lakini kwenye macho ya Brian kulikuwa na swali ambalo hakulitamka bado. Siku ya Jumatano usiku, Neema alipokea simu kutoka kwa daktari mwenzake aliyekuwa kwenye zamu ya usiku. Neema, kuna mgonjwa mpya chumba namba 6. Ameleta mtoto wake aliye na degedege. Lakini anasema alitaka uonewe wewe binafsi. Mimi? Jina la mzazi ni nani? Neema aliuliza kwa mshangao. Anaitwa Daktari Alet Mhando. Alisema mlikuwa pamoja Kenya kwenye kongamano la afya miaka 2 iliyopita. Ghafla, kumbukumbu zilimjia Neema. Alet, daktari mcheshi na mwenye misimamo ambaye walikutana naye Nairobi. Alikuwa wa kwanza kumtamkia Neema kuwa una moyo unaotibu zaidi ya wagonjwa. Neema aliingia chumba namba 6 akiwa amevaa koti lake jeupe na stethoscope. Alimkuta Alet akiwa na mtoto wake aliyelala mikononi mwake. Neema, Alet alitabasamu. Nilijua bado utakuwa na ule upole usiobadilika. Alet, sijakutegemea kabisa, Neema alisema huku akimkagua mtoto kwa haraka. Yuko salama. Ila nimempa dawa ya kumtuliza. Atapona. Walitazamana kwa muda. Macho ya Alet yalikuwa na ule ule moto wa zamani, lakini sasa yalikuwa yamejaa nia tofauti. Nimerudi Tanzania rasmi, Alet alisema. Na pia nataka niseme kitu kabla sijakosea tena. Neema alimtazama kimya. Mimi sio Brian. Sitaomba nafasi ya pili. Naomba nafasi ya kwanza. Usiku huo Neema alirudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa. Kwa mara ya kwanza, moyo wake haukujua ulikuwa upande wa nani. Brian alikuwa historia ya moyo wake, lakini Alet alikuwa sasa na labda kesho. Aliandika kwenye daftari lake, moyo wangu sasa una barabara mbili. Moja inarudi, nyingine inaenda mbele. Na sitaki kukimbia, nataka kusimama, nitazame ni ipi itanipeleka mbali zaidi bila kunirudisha nyuma. Mwisho wa episodi ya kwanza. Katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo yanatuumiza na yanayoturudisha nyuma, ila vyote hivyo ni vya kupita na vyenye kutufunza kwenye maisha yetu na pia ni chanzo katika mafanikio yetu. Binadamu tumeumbwa kuumia, kufurahi na kukasirika, ila visitufanye kurudi nyuma.
Neema ni binti aliyekuwa na ndoto nyingi katika mafanikio yake, ila mtu mmoja ambaye alikuja katika maisha yake na ndoto kuzizima kwa muda, lakini baadaye akaamua kunyanyuka tena baada ya maumivu ya Brian na hatimaye Neema kutimiza ndoto zake. Ni mimi Hansi Kwea. Twende sehemu ya pili, kitu gani kitatokea?